Bwana Yesu asifiwe. Shalom and praise the living God. My name is Prophet Jeremiah Mwaisaka. I want to talk together with you about major roles of the Holy Spirit in a Christian life, or major roles of the Holy Spirit upon a Christian life. Takuwa nazungumza kuhusu baadhi ya kazi muhimu zilizokuu za Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu nifungue kwa maombi katika jina la Yesu Kristo. Na ninaamini ya kwamba unaenda kubarikiwa na unaenda kupokea kuinuliwa kutokana na injili hii popote pale ulipo katika jina la Yesu Kristo. Allow me to open by a word of prayer and we shall start from there. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako Bwana nikisema ni asante. Asante majira haya, asante kipindi hiki, asante dakika hii Jehova. Umepatiana uzima na ufalme wako Yesu umedhibitika katika mioyo yetu. Baba, ninaomba jina lako likatukuke na ukajipatia mamlaka yote na heshima zote tunapoanza injili hii. Baba, ninaomba neno lako likawe la baraka katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukafungue watu wako walioshikwa mateka. Baba, ukawafungue katika jina la Yesu Kristo. Waliokamatwa na falme za giza, mfalme, ukawaweke huru katika jina la Yesu Kristo. Wanaokamatwa nira zao, fahamu zao, Yesu, wasipate kulisikia neno lako, na tuma nguvu ya Roho yako Mtakatifu wakafunguke, ili neno lako likawafungue in Jesus mighty name. Baba, ninaomba ukanitumie kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninanyenyekea nikiomba ukanitakase na ukanitumie kwa ajili ya utukufu wako, na sifa zote ni zako Mfalme. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, napenda niongee kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Hizi ndizo baadhi ya kazi kuu. Nimekuwa sana nikiomba, namwambia Mungu, Baba nipatie ujumbe, Baba nipatie ujumbe. And now the Holy Spirit has been talking to me. Roho wa Bwana akawa ananieleza kwamba ongea sana sana kunihusu, waelezee wajue kunihusu, na ujue kwamba huyu ni Roho ambaye alikuwa anakaa na Yesu, ni Roho ambaye anaitwa Roho wa Yesu jina lake lingine. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Roho wa maana sana, maana yeye ndiye anayetutakasa na kutupatia chapa ya kuwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba niweze kuanza point ya kwanza kabisa ya Roho Mtakatifu. Kazi yake kabisa kuu ni gani katika maisha ya Mkristo? Kazi yake kubwa ni kwamba anampea mtu wetu wa ndani nguvu, anampatia mtu wa ndani nguvu. For those who are following in English, first role of the Holy Spirit in our life is that he gives the inner man strength. He is the one responsible for the strength of the inner man. Praise God. So the Holy Spirit is responsible for the strength of the inner man. That inner man. Inner man, when I'm talking about inner man, I'm talking about your spirit. Ninapoongelelea mtu wa ndani, ninaongelelea kuhusu roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako inapewa nguvu na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu hiyo inatoka kwa Roho Mtakatifu. Hallelujah. Kwa hiyo naomba tusome kitabu cha Waefeso 3:16. The book of Ephesians chapter 3 verse 16. Praise God. Ephesians chapter 3 verse 16. Praise God. Ephesians chapter 3 verse 16. Ephesians chapter 3 verse 16. I will read the Bible. I will read the English version. Kwa wale ambao wanafuatilia kwa Kiswahili, naomba utasoma tu kitabu cha Waefeso 3:16. So the book of Ephesians chapter 3 verse 16, this is what the Lord says. That he will grant you according to the riches of his glory to be strengthened with the might through his Spirit in the inner man. Let me repeat it. That he will grant you according to the riches of his glory to be strengthened with might through his Spirit in the inner man. Praise God. So the Holy Spirit is the responsible spirit who gives our inner man that power, that strength. Praise God. If it were not for the Holy Spirit, a lot of people could have give up in their callings. If it were not for the power and the strength that comes from the Holy Spirit, a lot of people could run away from their calling. I assure you. So you have that strength, you have that stamina spiritually, because the Holy Spirit is responsible for that strength you have in Christ. Praise God. All of All of the servants of God whom were biblically mentioned, they had this powerful spirit. They walk in the powers and the spirit of God. Praise God. That is why when Saul, the first king of Israel, when he went against the laws of God, God took away his Holy Spirit, and he was in exchange he was given the evil spirit. Praise God. So Roho wa Bwana ndiye ambaye anatupatia nguvu katika kusimama kwa imani, nguvu ya kulishuhudia jina la Yesu, nguvu ya kutenda kazi za Mungu, nguvu ya kuweza kukuwa na ile imani. Bwana Yesu asifiwe, kwa mtu wa ndani. Haleluya. So point number 2, anatuongoza sisi tulio wana wa Mungu. The Spirit of God leads and guides those who are truly called the child of God or the children of God. Praise God. So the book of Romans chapter 8 verse 14, kitabu cha Warumi 8:14, ninaomba niisome katika jina la Yesu Kristo. The book of Romans chapter 8 verse 14. So let us read it for the glory of God. Romans chapter 4, chapter 8 verse 14, sorry. For as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. For as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. So wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So Mkristo, unapoongozwa na Roho Mtakatifu, jua kwamba wewe umefanyika mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. So point nyingine ya kwamba Roho wa Bwana jukumu lake kuu katika maisha ya Mkristo ni hili: hutusaidia kumwabudu Mungu kwa roho. Haleluya. Hutusaidia kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. So kitabu cha Wafilipi 3 sura ya 3. He helps us to worship God in truth and spirit. He is the spirit responsible who helps us to worship God in truth and spirit. Let us read the book of Philippians chapter 3 verse 3. Praise God. So Wafilipi 3 mstari wa 3. Hallelujah. Nitakisoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wafilipi 3 sura ya 3 inasema hivi: For we are the circumcision who worship God in the spirit. Rejoice in Jesus Christ and have no confidence in the flesh. Praise God. Let me rewind it. For we are the circumcision who worship God in the spirit. Rejoice in Jesus, in Christ Jesus, and have no confidence in the flesh. Praise God. So this Holy Spirit is the one responsible, or he is the one who accelerates us to worship God in truth and spirit. We have confidence with God in truth and spirit, not in flesh. Praise God. So, and this is why I normally say, if I ought to preach, or if I ought to pray, or if I ought to do anything that glorifies God, but I don't do it in truth and spirit, praise God, be inspired by the Holy Spirit, then I am doing whatever I'm doing in flesh. And whenever or whatever I do in flesh does not represent God, because our God is spirit. We worship him in truth and spirit. Praise God. Kwa hiyo naomba tuweze kuingia katika pointi nyingine ya nne. Hutufariji. Yeye hutufariji. He comforts us. He is our comforter. The Holy Spirit of God, he is our comforter. Now let us read the book of Acts chapter 9 verse 31. Acts chapter 9 verse 31. The book of Acts, Acts chapter 9 verse 31. So let us read it in Jesus' name. Then the churches throughout all Judea, Galilee, and Samaria had peace and were edified, and walking in the fear of the Lord, in the comfort of the Holy Spirit, they were multiplied. Praise God. In the comfort of the Holy Spirit. Kwa hiyo ni Roho ambaye anatufariji sisi. Haleluya. Nimesema vipi? Nimesema kwamba ingekuwa maisha ya Mkristo hayana nguvu ya Roho Mtakatifu, ikiwa Kama watumishi wanaotembea katika roho na kweli hawana roho wa Mungu anayewafariji, basi yale wanayoyapitia yangewakatisha tamaa, yale wanayopigana nayo yangewavunja moyo, yakawatoa katika barabara ya wokovu. Maana watumishi wa Mungu wanapitia changamoto mbalimbali, watumishi wa Mungu wanapitia shida mbalimbali, watumishi wa Mungu wengine wanafanya kazi ya Mungu wakiwa katika hali ya magonjwa, wengine wanafanya kazi ya Mungu wakiwa katika hali ya kusikitisha na kuhuzunisha, nyingine wanahatarisha hata maisha yao. Kwa hiyo kama si nguvu za Roho wa Mungu kuwashikilia, tulia tu, amini Mungu, muamini Mungu, Mungu atafanya. Kuna nafasi ya pili, kuna mbingu, iko mbingu, utauona ufalme, hallelujah. So if it were not for the Spirit of God, then a lot of people could give up in Christ. Period. He is our comforter, ni mfariji wetu. Point number 5, major roles of the Holy Spirit in a Christian's life. Hutupatia nguvu. Sasa hii ni nguvu anatupea. Point ya kwanza kabisa tulisema anapea mtu wa ndani nguvu. He gives your spirit power. Praise God. So this now is about the power of demonstration. This is about the power of manifestation of God's deed upon a man's life. Hallelujah. So the book of Acts chapter 1 verse 8. Kitabu cha Matendo 1:8. Bwana Yesu asifiwe. Matendo 1:8 nitakisoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Acts 1:8. And this is what the Lord says. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. Praise God. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Yani mtapokea nguvu wakati Roho wa Bwana atakuja juu yenu. Mtapokea nguvu wakati Roho wa Bwana atakuja juu yenu. Haleluya. Kwa hiyo Roho wa Mungu anapokuja juu yako unapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alituambia tutakanyaga vya kufisha. I mean, tutakanyaga nyoka na nge na hazitatudhuru wala kutung'ata. Tutakula vya kufisha na havitatudhuru. Ila ikiwa hatuna Roho wa Mungu, utakanyaga nge itakuuma. Utakanyaga nyoka itakuuma, my brother, my sister, ikiwa hauna Roho Mtakatifu. Manake aliye na Roho wa Mungu huongozwa na Mungu. Kwa hiyo Mkristo, hapa ndipo tunapata kwamba tunapata kusikia kwamba mtu ni Mkristo na kuna A and B and C and D. Mtu ni Mkristo anaminywa na mapepo, ananyongwa na mapepo. Mtu ni Mkristo, kuna vitu ambavyo vina, unaelewa hali kama hizo. Lakini wakati Roho wa Mungu yuko juu yako, he is the power of God. When he is in you, he is upon you. I tell you, hata kuzimu huwa wana jina lako, wewe huwa ni tishio kuzimu. I tell you, nakwambia ule ukweli. Kama jina la Yesu likitajwa, kuna itilafu huwa inapatikana kuzimu. So itakuwa vipi mtu ambaye ameattach jina lake kupitia jina la Yesu na jina lake litajwe huko? Si linabeba chembe chembe za jina la Yesu? Kwani lake pia haliwezi fanya maafa huko? So abide in the Spirit of God. Hallelujah. He will give you power. The real power. I'm talking about genuine power, honest power, power, genuine power which comes from God. Hallelujah. So naomba niongelele point nyingine. Yeye hukuwa na ushirika na sisi. He fellowship with us. The Holy Spirit of God fellowships with us. Wakati una Roho wa Mungu, yeye hutaka ushirika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kitabu cha Wakorintho wa pili 13:14. So let us read the book of Corinthians, 2 Corinthians chapter 13 verse 14. 2 Corinthians, 2 Corinthians, 2 Corinthians chapter 13 verse 14. Praise God. 2 Corinthians chapter 13 verse 14. Praise God. Chapter 13 verse 14. 2 Corinthians chapter 13 verse 14. The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Spirit. The communion of the Holy Spirit. Na ushirika wa Roho Mtakatifu be with you all. Uwe nanyi nyote. Bwana Yesu asifiwe. So the Holy Spirit Anapenda ushirika na sisi, anapenda ushirika na Mkristo, anapenda ushirika, anapenda ushirika. Haleluya! And that is why I love the Holy Spirit. Nampenda Roho wa Mungu, nampenda, napenda ushirika wake. Nikiwa katika maji mengi, yeye hunipatia kusimama. Nikiwa katika magonjwa, yeye hunipatia uponyaji. Nikiwa katika kuvunjika moyo, yeye hunifariji. Nikiwa katika kukosa tumaini, yeye hunipatia tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine? Namalizia na habari hii ya Petro. Can you imagine somebody tomorrow is going to be beheaded? Praise God. Just because of Christ. And then that person doesn't even care. In fact, the late night or the midnight, he's just asleep. Asleep as if they have been injected him with the sleeping drug. Until an angel of God appears and he rescues him. The comfort of the Holy Spirit is what I'm talking about. And this man was Peter. When he was jailed by Herod, he wanted to be killed just because of Christ. But he didn't fear. He counted death as nothing, but he counted the price that or the reward that he was going to receive from Jesus. So there is power in the Holy Spirit. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa na Roho wa Mungu anakupatia kushinda, anakupatia tumaini, anakupatia mwelekeo, anakupatia nguvu, anakujaza imani. Hautaona changamoto, bali utakuwa unamuona Kristo. Na kuombea siku ya leo ukapokea ujazo wa Roho Mtakatifu kupitia injili hii. Ikiwa Roho wa Bwana ulikuwa unamhitaji akajae zaidi, akakujalie zaidi, Mungu akakujaze zaidi, maana yeye hutamani wale wanaomtamani na ukaa alipokaribishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile ni rahisi sana kumpoteza na ni ngumu sana kumpata Roho wa Bwana. Ni rahisi sana kumpoteza, lakini ni ngumu kidogo kumpata Roho Mtakatifu. Tafakari hilo. God bless you. My name is Prophet Jeremiah Mwaisaka. I am ministering at Authority Keys Altar, and by the grace of God, Shalom. God bless you. Amen.